Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Nadua Online TV, kwa wale ambao wametorokwa, kwa wale ambao wachumba zao, wake zao, waume zao wameondoka katika manyumba yao, au penzi sasa limeisha na wewe bado unamhitaji, unasema arudi, basi nikwambie tarasimu hii ni jini kubwa sana sana, au ni khadimu mkubwa sana sana. Kitaka ndugu yako, mtu wako, inawezekana ukamrudisha ndugu ikawa mtu na swala nyingine. Unaandika tu hii tarasimu kwa namna, kwa majambo yake, ukiyamaliza kisha nenda kaweke mlangoni alipoama ile nyumba kama mlikuwa mnaishi, au la kaiweke kwenye njia ambayo yeye anapenda kupita, kama mnaishi mji mmoja, au kama ule mtu yuko mbali, basi nenda kapande kwenye mti wa mkuyu au mti wa mbuyu juu, kaitundike iwe inaning'inia hivi. Sidhani kama anaweza kapita wiki huyo mtu asiporudi. Sidhani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tarasimu ambao ukiangalia humu pembeni imeandikwa tu huko chini, unaandika ya Muhammad, ya Muhammad. Hapo kwenye miguu yake hapa Al-Israfil, kuja Israfili, kuna Mikaili pembeni huko Israeli, kule kuna Jibril. Kichwa chake unatakiwa kuandika hivyo hivyo. Na haya hapa tumboni utaandika kama hivyo hivyo ilivyo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Si hesabu kama unavyoziona. Sawa sawa. Baada ya hapo, ukitaka sasa kumrudisha mtu wako, mke au mume amekutoroka au amekuacha, anakuambia mimi sirudi, fanya unalolitaka, usijibishane naye, utarudi tu. Hapana, kwa sababu unalolifanya unajua unamuomba Mungu. Sasa wewe mlilie tu Mwenyezi Mungu, ajue kama wewe mje Mungu kamuumba yeye huyo, anarudi. Mrudishe aliyekutoroka. Andika hii tarasimu unayoiona. So sawa, Muda wa mzuri, andika siku ya Jumanne asubuhi au andike siku ya Ijumaa asubuhi jua linapochomoza. Kisha maliza hapo, ifukize na ubani wako wote unaotaka wewe mzuri tu. Kisha pembeni yake humu izungushie haya maneno hayo unayoyakuta hapa mbele hapa. Hii tawakalu ya khadim, tawakalu ya khadim au tawakalu ya khudamu hadhihi talasma wahaju wahiju wahariku wajalbu ruhi walqalbu wa fawaidi alakdi. Hapo sasa unaandika yule unamhitaji jina lake na la mama yake, alamhaba wa taati wa mawadda wal atifu. Hapo wewe unayemhitaji, ina maana kama huyo mwanamume basi anamwandika pale mtu wake alwahalu alajal ajal. Sasa kaizike mlangoni hiyo nyumba ile, yule mtu kule kokota na mboka akili yake yote. Na unapoizika pale unatakiwa hii unamuita kwamba fulani fulani, na kuagiza, unaambia hata wewe khadimu wa hii tarasimu, na kuagiza wewe khadimu wa hii tarasimu, kokote pale alipo huyo fulani fulani arudi kwenye hii nyumba, kuna matatizo hapa, asiweze kukaa huko alipo kwa matatizo, afanye hivi afanye vile. Sawa, unazungumza unaowataka unaokusudia pale, kisha unapoimaliza sasa utaifukia pale, unaiacha. Lakini vile vile unaweza ukaiongezea kama ni mbili, mwingine ukaiweka hata kama tatu, nyingine ukaiweka katika mti mkubwa, au nyingine unaenda kuzika njiani. Unaweza ukaziandika zote, kokote itapoanza kunasa ni hiyo hiyo inshallah. Lakini vile vile usikose vitabu vya Mwalimu Libuka kokote pale ulipo duniani inshallah. Kwa mwenye kuhitaji hivi vitabu kwa ajili ya kwenda kujiongezea elimu mbalimbali, basi kitabu hichi kwa sasa kinapatikana kwa 20,000 tu. Lakini una swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, unaweza ukanipigia kwenye namba zangu za simu unazoziona popote pale. Lakini una matatizo, unaweza tukasaidia. Na hiyo hata kama mtu ambaye yuko mbali, hata kama yuko popote nchi yoyote, unaweza kumwandikia. Kama yule unajua hauwezi kupata sehemu nyumba, njia ambayo anaweza kupita, basi nenda katundike juu ya mti wa mbuyu ama mti wa mkuyu kwa kamba nyepesi tu, iache iwe inaning'inia kule. Kumbuka unapomaliza kuiandika unaifukiza kwa ubani wako mzuri, lakini pembeni humu uwe umeyaweka maneno yako, au hapa chini yake umeandika haya maneno yake hayo, takalu ya khadum khudamu hadhi talasmati, mpaka mwisho palipo nikwambia andika jina, andika jina hapo, jina la mtakiwa lianze la kwanza, afu jina la mtakaji liwe la pili. Hii vile vile Ukiamua kuituma umpe mtu jini wa kukupenda, basi uiandike kama ilivyo, kisha mnyweshe. Iandike siku ya Ijumaa kisha mnyweshe, lakini utaisomea baadaye, ndio utaiomba kwamba mimi nataka umwingie fulani ni fulani, moyo wake, akili yake, fikira zake ziwe kwangu mimi. Huo hilo ni limbwata ambalo hata kama ukafa huyo mtu bado ataendelea kukupenda. Haushauriwi kumfanyia mtu ambao usimtaka, utamuua mtoto wa mtu. Sio sawa. Sione kama tunazungumza hivi kama tunatania, lakini kinachozungumza ni kitu kipo na watu wameyafanya hayo mabalaa wameyaona. Usikose vitabu hivi kwa 20,000 tu inshallah, kila kitabu kimoja, lakini unaweza kupata vitabu vyangu mbalimbali kokote pale ulipo duniani. Kila vitabu 8 kwa 100,000 ama vitabu 12 kwa 150,000. Mimi Mwalimu Libuka na Dua TV. Asalamu alaykum.